Saying it's good to see you, Clement. Please bring us up to speed.
Well, good morning to you, Anki. Nevertheless, whatever is happening, it's just a good morning. But in Nyeri, residents are giving varied views concerning the debate in the Senate, which is set to begin in about 10 minutes' time. And the clock has been ticking. Like you rightly said, we had days, we had 72 hours, we had 48 hours. And now we are just talking about the process is now supposed to begin in a few minutes' time. But this morning, I want to engage a section of residents here to get their views and maybe what they have to tell the senators as they prepare to start that debate. Tuanze na jina lako, tueleze unaitwa nani na wewe kwa ujumbe wako kwa seneti, hasa seneta wako hapa Nyeri ni gani wakianza kujadili hiyo hoja kumbandua Gachagua?
Okay, kwa majina ni Moffat Kariuki, mkazi na mfanyabiashara wa hapa Nyeri Town. Ningependa kuambia seneta wangu wa hapa Nyeri Town anaitwa Matinga. So ningependa kumwambia kitu moja. Huyu Rigathi ni wetu, ni deputy president wetu. So sisi hatujui makosa yake. Oh, ile makosa ma MP waliona sisi hatujaiona. Sisi tumeona tunaona deputy president na juu tunajua kuna there's something behind the impeachment yenye sisi wenyewe sisi raia hatujawekwa kwa mwangaza tujue kabisa juu zile makosa anaakuziwa surely hazi make sense. Tunaona hii ni kitu iko behind makosa hiyo, makosa wanasema ni kitu personal, niseme tu. So ningetaka kuambia hivi, kindly let us not follow what our MPs did because wametu frustrate. Mi kwanza, mi mwenyewe I'm very frustrated na our area MP. Juu for one, huyo area MP wa hapa Nyeri alisaidiwa na deputy president kufika mahali amefika, so ile kureturn favor amereturn na in a negative way. So ningeambia seneta wangu, tafadhali, kindly don't follow the majority, please follow what us our Wanjiku is saying hapa chini, venye tunataka, not what the few individuals wanataka. Kindly follow what we want, and what we want is we want our Gachagua to remain at his nini post as our deputy president. Juu mkimuimpeach not only Gachagua, mumekosea, mmetukosea pia sisi. So kindly, our senator, check on that please.
Sawa, asante. Wewe ndugu, tueleze unaitwa nani na ujumbe wako kwa seneta ni upi siku ya leo?
Yes, kwa majina naitwa No Monkey Business, mimi ni mfanyi biashara hapa Nyeri Town. Mimi ujumbe wangu kwa seneta wangu Wahome Wamatinga, mzee wa kasi, ni moja tu, ya kwamba sisi kama wakazi wa Nyeri ni sisi tulimweka kwa hiyo kiti. Ombi langu kwake ni atusikize sisi kama wakaaji wa Nyeri. Vile tu tulimchagua ndio vile tu tulichagua Deputy President Rigathi Gachagua. Kwa hivyo mimi kama mkaaji wa Nyeri ningeomba senator aende tu na ile laini sisi kama wakaaji wa Nyeri tunamwambia aende, lakini sisi tunasema sisi hatuko upande wa kumimpeach Rigathi Gachagua, na tunaomba sisi kama wenye tulichagua seneta yetu wa Matinga bado hata yeye asiende upande wa kuimpeach Gachagua, sababu tunaweza angalia kama ameimpeach Gachagua, si hata yeye siku yake ikifika atakuja atuelezee nini alifanyia Gachagua. So venye tu ataamua saa hii, wakati ukifika hata sisi tutaamua vile vile. Naam.
Haya, asante. Karibu hapa ndugu, tuseme, utueleze unaitwa nani na ujumbe wako kwa seneta wa hapa Nyeri na maseneta wengine ambao wanaanza kujadili ile hoja kumbandua Gachagua mamlakani ni upi?
Asante sana. Kwa majina naitwa David M. Munene. Nashukuru kama mkaaji wa Nyeri na niko na jambo moja ningetaka kuulizia seneta wetu. Sisi ni wengi sana hapa Nyeri na sisi kama Mount Kenya, ajaribu kusikiza wananchi wa Nyeri ili mambo yenye ataenda kuongea pale isikuwe ni ya kutumalizia. Kwa sasa hii ni kama tumeisha. Upande ingine tunaona tunafukuzwa, tunafinyiliwa sana kwa mambo zingine yenye haifai, na tunaomba hao maseneti watatue jambo hili kwa njia ya utaratibu, wasitatue kwa sababu ya mfuko, watatue kwa makini sana, kwa sababu baada ya hiyo siku ya leo, kesho yake watatupata hapa, huyo Wamatangi na wengineo, si ni kweli? Wamatinga huyo, Wamatinga huyo. So mimi ningeomba tu kwa huruma tu Ahurumie watu ya Nyeri na Mount Kenya. Asifanye kitu kwa sababu ya kuua ate wamekunywa chai mahali. Hapana, afanye kitu yenye iko na utaratibu kwa hii Kenya. Asante kwa hayo.
Sawa, asante. Na wewe ndugu unasemaje? Tumalizia na wewe.
Kwa majina ni Chege kutoka hapa Nyeri. Mimi ni driver, lakini kitu moja mimi nataka kusema kwa maseneta wetu kutoka all over Kenya, waangalie kenye wanafanya siku ya leo, manake kuna leo na kuna kesho. Hata sisi tukiweza amua kama wananchi tuwa impeach, sisi ndio tuko na votes na tunaweza omba serikali iangalie kesho ya mwananchi mwingine, sio leo peke yake. Manake tukiangalia saa hizi tutaimpeach Gachagua, lakini hatutaweza kukuwa na mtu mwingine tunaweza sema ni yeye tunaweza muunga mkono. Mount Kenya, wajumbe, masenate, muangalie kenye mnafanya saa hizi. Manake kuna methali ya Kikuyu inasema ukigonga ndugu yako jua hata wewe mwenyewe utagongwa. Hiyo ni methali ya Kikuyu. Ukikona mundu nisema kwa Kikuyu.
Sema, sema, sema.
Haya. Ndukanaiguire mũrũ wa kwa Kiswahili.
Sema tu hiyo methali peke yake.
Usije kasikilia mwenzio ndugu yako wivu, manake yako pale juu. Muangalie wewe mwenyewe kesho utakuwa wapi. Asante sana.
Sawa, asante. Na wewe ndugu unasemaje mwisho kabisa?
Concerning, it is better we give him time to complete his work, because there's no need to judge somebody because he has completed his task. In the parable where Jesus gave people talents, the master came to judge them after they have completed their work. Then you judge the work. Thank you.
All right. Thank you so much. Of course, Anki, you have just heard it from a section of residents here in Nyeri, and they are, of course, opposed to the impeachment motion of Deputy President Rigathi Gachagua, and they are sending a message to the Nyeri Senator Wahome Wamatinga and all other senators across the nation to be very considerate when it comes to the voting hour for or against this impeachment motion. But then this is a conversation that we will keep following up and updating our viewers even as the proceedings in the Senate also continue.
Thank you very much, Clement Masombo. We look forward to any other developments, but I appreciate that you engaged these particular citizens early this morning. Of course, you're right, this can go either way. They might vote for or against it, and then we'll follow closely then. Even